Siku moja baada ya katibu wa itikadi, mafunzo na uenezi wa CCM Amos Makalla kuitaka Chadema kujisafisha kutokana na kauli ya makamu mwenyekiti Chadema Bara Tundu Antipas Lissu aliyedai kuwepo kwa fedha zinazomwagwa ili kuharibu uchaguzi wa ndani ya chama hicho, akisema hakuna mtu aliyemwambia amedanganya. Pia amesema wanachomwambia amezungumzia kwenye vikao vya ndani vya chama na si kwamba amedanganya. Lissu alitoa madai hayo Mei 2, 2024 alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara mjini Iringa, akiwaonya wanachama wa chama hicho kujiepusha na fedha hizo za rushwa. Akizungumza na Mwananchi juzi jijini hapa, Makalla alisema kauli hiyo inaonyesha kuwa Chadema ina fedha chafu. Hata hivyo, akizungumza Mei 8, 2024 katika mkutano wa hadhara wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, Lissu amesema hakukosea kusema kuwa chama hicho kinanyemelewa na rushwa. Nilipokuwa Iringa nilizungumza kwamba tuwe macho na pesa hizi kwa sababu zinatumika kichafua chama chetu na uchaguzi wetu wa ndani. Hakuna mtu anayeniambia nimedanganya, ila wananiambia ungesema kwa ndani ya chama. Hii rushwa imegandamiza taifa, inatakiwa izungumzwe ndani, isizungumzwe hadharani. Rushwa ni adui wa haki, tumeambiwa hivyo. Huyo adui wa haki inabidi akemewe na kupigwa vita kila mahali, hasa hadharani, ili wananchi wafahamu. Lakini kumekuwa na kelele kubwa za ajabu. Mbali na CCM, amesema kuna wanachama wa Chadema wanaomshambulia wakimtaka asizungumzie rushwa hadharani. Wapo wanaojiita wanachama wenzangu wamesema hayo utakayozungumzia ndani si hadharani, unachafua chama. Ukizungumza hadharani unasababisha chama, unaonyesha wanachama na Watanzania hatutaki rushwa ndani ya chama na hatutaki rushwa nje ya chama. Muungano upoje? Kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Lissu alisema amekosoa muundo wa serikali mbili kwa kuwa hautoi fursa sawa, akipendekeza muundo wa serikali tatu. Lissu amezitaja tume ikiwemo ya Jaji Francis Nyalali iliyoundwa na hayati Rais Ali Hassan Mwinyi mwaka 1991 kuuliza Watanzania kuhusu vyama vingi, akisema ipendekeza muungano wa serikali tatu. Nyingine ni tume ya Jaji Robert Kisanga iliyoundwa na Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa, nayo ilipendekeza serikali tatu, lakini mapendekezo hayo yalikataliwa. Mwaka 2003 Mkapa akaunda tume nyingine chini ya Jaji Martin Bomani aliyekuwa mwanasheria mkuu wa kwanza Mwafrika wa nchi hii, na yeye akapendekeza serikali ya Tanganyika, wakakataa. Jaji waziri mkuu mstaafu Jaji Warioba naye akasema haiwezekani kuwe na muungano wa aina hii, lazima kuwe na serikali ya Tanganyika, wamekataa. Kabla ya Lissu kuzungumza, mwenyekiti mstaafu wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha Patrick Ole Sosopi aliwataka kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.